Nawajua, nawajua, nawajua. Mwenye aliniambia ati unataka tukutolee mtoto tumtupie, tutoe mtoto juu na mtoto ashapotea, tunamjua. Baadaye akarudi akakul. Yeah.
So nyinyi mnaona hiyo mwili inaweza kuwa imeenda wapi?
Hii mwili tunashuku iko hapa hivi. Si tunashuku mwili iko hapa. Iko hapa wameficha. Yeah. Yeah. Anasema pia, anasema mwili zimechangikana, watutafutie mwili yetu watoe hapo ndani. Yeah. Kwa majina anajulikana kama Winnie. Mi ni mkaaji wa Nairobi. Dada ya Sharon Firstborn. Tulizaliwa tu, tuko tu hivi wawili. Yeye hasikii, mi nasikia. Sasa mi ndio nilikuwa nashughulikia kila kitu yenye ilikuwa inaendelea jana. Tukiwa na ule madamu amekuwa hapa hivi. Jana nilipoingia hapa tuliitishwa nguo, mi ndio nilikuwa nimebeba nguo, jeneza tulikuwa tumebeba kwa mguu. Wakatuitisha wanataka jeneza, tukaitishwa kila kitu, tukaambiwa maneno iko sawa. Si tukajua maneno iko sawa. Wakasema wanataka mama mmoja waende na yeye, wataki mama ya mtoto waende. Wakaenda na mama mmoja, wakamwambia uko na 500 ya kuvalisha mtoto nguo? Huyu akasema kuna hiyo 500. Alienda akasubiri, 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 hakuona. Walipofika pale, masaa ikasonga, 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 tukawaambia hapa kunaendeleaje? Hakuna kitu walijibu, wakasema subirini mwili wenyu upo, mtapata. Tukangoja, tukangoja, tukangoja. Sasa kidogo nikauliza, nikapata mfanyakazi mmoja hapo, nikamuuliza mwili yetu iko wapi? Akasema mwili tushaitoa kwa fridge, tumengoja iyeyuke tuvalishe nguo. But tumejaribu kuivalisha nguo mkono ingi. Tupatieni dakika 15. Tulikaa hiyo dakika 15, tukakaa, tukakaa. 15 ilikuwa like 40 minutes. Tulikaa. Hiyo 40 minutes alirudi akatuambia mtoto sasa ndio tumeanza kuvalisha kwa ashakuwa sawa. Tukasubiri, tukasubiri mtoto tuletewe mtoto, hatukuletewa mtoto. Tukuletewa mtoto. After that wakaambia madam mwenye alikuwa anashughulikia kuna issue imetokea hapa kwa maneno ya mtoto. After washatuambia mtoto wetu anavalishwa nguo, kuna issue ilikuwa ishatokea. Wanaambia hiyo madam kuna mili ziko hapa zimechanganyikana na zingine, mtupatie time tutafute. Tukawapatia time wakatafuta mpaka saa 9:30 wanatafuta hiyo mwili. Tulipowapatia hiyo muda saa 9:30 ikafika hadi saa 10 hatuoni changes. Tukawaambia hapa hapana, hapa haiwezekani, tupatie, tunataka mwili. Hiyo mwili mlikuwa mnasema mnavalisha nguo inakataa, hiyo sasa ndio mwili yetu, mtupatie mwili. Nilipoingia mochari ndani, niliwaambia nataka mwili. Wakaleta soja hapo hivyo. Soja akasema nafunga hii mlango. Nikamwambia hii mlango amfungi kama mjanipatia mtoto wa sister yangu. Nikajaribu kugonga, nikagonga, nikagonga, nikagonga. Nikamwambia nataka mwili wa mtoto wa dada yangu. Niliambiwa pale, nyinyi ni wajinga sana, useless. Mnataka tuwapatie mwili toke wapi na mwili ishapotea? Tutoe juu chini tuwapatie mwili. Mwili ishapotea na mtadu. Wakarudi baadaye wakakul. Huyo mwenye alikuwa anatoa matusi akarudi akakul, akasema kuweni mpole, kuweni mpole. Kuna mtu tuna suspect hapa alitolewa Gilgil akaletwa hapa, ni mgeni, alipatikana Gilgil na kesi ya kuficha mwili. Sasa ndio tunamsubiri, tunafanya upelelezi, mwili itapatikana. Huyo mtu tuna suspect yeye ndiye ako na hiyo kesi ya hiyo mwili. Tulisubiri, tukasubiri, tukatoka hapo hivyo, tukasema sisi hatutatoka hapa kama hatujaridhika. Tukakuja hapa kwa ofisi kubwa hapa hivi, tukaambiwa tusubiri, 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 tukasubiri, tukaongea na judge, tukaongea na kila mtu. Tulitoka hapa saa 4 usiku tukaenda Kaptembwa Police Station. Tukaripoti, tukaandikisha statement, kila kitu tukaandikisha venye kulikuwa na venye kulienda. Tukaambiwa turudi leo. Ndio tumeamua leo tulete watu wa Medium watusaidie.
So
Tunaomba tafadhali mtusaidie, msituache tafadhali. Serikali msituache, mtusaidie. Hawa ni walemavu, watu wenye wasikii, watu wenye wajiwezi. Mahali pale tulipoingia pale, waliona hawa watu wajiwezei, waliona watu ni wapole. Lakini kwa mbele ya Mungu, ukali wangu ndio ilifanya mahali pale hii haki ikaanza kutendeka. Juu kila mtu waliona kila mtu ni mpole pale. Niligonga pale nikagonga, hakuna hata askari alijaribu kuniguza. Naambia nataka haki itendeke. Askari mmoja alitusaidia akatutuma pale. Ni hayo tu.
oh no. Aha, sikia.
Ya uliza.
Kwa majina naitwa Esther Andanje, na jana niliweza kuja pamoja na hao viziwi kuweza kushughulika mambo hayo ya kuchukua mwili na kwenda kupeleka for burial. Tuliweza kupatiwa bill, tukaambiwa twende tulipe, tukaweza kulipa pesa zote na tukarudisha receipt kwa morgue. Tuliweza kuambiwa tulete jeneza na nguo ya kumvalisha mtoto, of which we did. Wakachukua wakapeleka ndani, so wakatuambia ngojeni nje, tunatayarisha mwili. We waited, we waited for 2 hours. Tukarudi tukawauliza what is happening, wakatuambia no, mwili imefreeze sana, wacha tutoe kidogo, iwache kufreeze. So wakatuambia ngojeni, tukangoja tukangoja. Ai, after some time tena tukarudi huko. Hiyo ndio wakati walituambia kwamba mwili imepotea, hawaipati kabisa. Tukauliza how come? Wakasema wanaweza kuwa wamechanganya huo mwili na mili ingine. Tukaambia but sasa si mwende mtafute. Wakasema tupatie muda, tupatie muda. Tukawapatia muda, tungangoja mpaka saa 10. Hapo ndio walikuja wakatuita tena, wakatuambia sasa tumetafuta, tumetafuta mwili na mwili imekosekana kabisa. Wakasema tuwaongeze one more day, ambapo sasa tuliwaambia hatutaweza. So kutoka wakati huo wote tuliendelea kuwa na hiyo shughuli na hiyo shughuli mpaka tuliweza kuondoka mahali hapa saa 4 usiku tukielekea Kaptembwa. Lakini jambo ambalo tu naweza nikasema kwa sababu ya hayo yote ni kutaka haki ya huyu mtoto Mercy, kwa sababu wazazi wake wote wawili ni deaf ambao wanahusika kwa mambo haya, iweze kufanyika na mtoto apatikane, mwili ipatikane, waweze kuzika. Hilo jambo litawapatia amani sana. Asanteni. So kwa majina naitwa Esther Andanje, na jana tuliweza kuandamana pamoja na hawa kwa sababu matayarisho ya kuweza kuchukua mwili na kusafirisha ilikuwa inafanyika jana. Kwa hivyo tulipokuja hapa, sisi tunatumika kama watafsiri wao. Tukakuja hapa tukaambiwa tuweze kulipa bill ya mochari ambayo tuliweza kufanya, tukapatiwa makaratasi yote, tukaenda kwa billing, watu wakatuambia ni pesa ni 2700 lakini ikawa ni 2200. Kwa hivyo tukaenda kwa kulipia, tukaweza kulipa. And after that, when we finished paying, we took the receipt back to the morgue and then tukawapatia ile receipt, wakaweza kusema okay, sawa sawa, so do this, wait outside for the coffin. So huyu mama wa mtoto walikuwa wameenda kuleta jeneza na nguo ya mtoto. Walipofika tukaambiwa peleka ndani, tukachukua jeneza, tukachukua pamoja na nguo tukapeleka ndani. So yule akatuambia ngojeni hapo, mimi nakuja. Halafu aliponisema hivyo akaniambia na ujue ujitayarishe na shilingi 500 ambayo utanipatia kwa sababu ya kufanya nini? Kuvalisha mwili. So he was like shilingi 500, okay, mimi sikuongea naye nikanyamaza. Nikarudi nje, wakatayarisha, wakafanya mambo yote. Tunaona watu wengine wanakuja kuchukuliwa, wanamaliziwa na sisi bado tunangoja. So pamoja na huyu Sharon tukaweza kuingia ndani, tukamuuliza ni nini mbaya, akasema ah, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Tukaendelea kungoja kidogo. One hour later we went back again. Tukauliza what is not happening? We have been here waiting. It was since 10 a.m. We waited and waited. So we went back to her and we asked, what's wrong? She said, no, the body is too cold and frozen, so we need to take it back out of the fridge to help the freezing. I mean, kusaidia isikauke sana, ndio tuweze kuvalisha, kwa sababu tumejaribu kuvalisha nguo haivaliki. So tukasema okay, wacha tungoje, lakini tukashindwa, kwani mili ingine wako haija freeze hivyo kaa hiyo ingine. Tukangoja kurudi tena after another one hour, wanatuambia okay, sasa ni kumvalisha, tunamvalisha nguo. Tukangoja, wakasema now we are ready. We called the people back at home, tukawaambia oh, now the process is still going on. We waited for another one hour and a half. We thought hii kuvalisha nguo, how long is it supposed to take? Tukarudi ndani tena, tukaingia in fact inside in the place where they are dressing The corpse. Tukakuta sanduku pamoja na nguo tulimpatia ziko hapo. Then we decided to call her. We asked, what is not happening? Then she called me aside. She said, I'm sorry, there is a problem that has happened. And I said, what problem? She said, you see, the body is missing. I said, what? Since 10 and now it is 3. How can you say the body is missing? And you wanted her to explain to us properly. She said, okay, okay, come, come, come. I want to explain. Then I went aside with her and then she said, now you see, it seems like the body has been mixed with other bodies. And I thought, but how? You people are supposed to have a plan. I mean, the way you perceive the bodies, you see, you need to plan how you keep them. And then you said, now what are we going to do? Are you not going to continue searching for the body? She said, yes, give us 1 hour, 1 hour. We said, okay. And then I had to interpret to the deaf about that because they were asking, what did she say? I told them, and they became very furious. They say, but how come since 10 a.m.? And so we said, okay, wait, just wait. We gave her 1 hour. We went back inside. In fact, in. I asked her, oh, any progress? You see, we can't find the body. Please forgive us. Please add to us one more day. And we said, what are you saying? One more day? The people at Bomet already dug the grave. They prepared everything. They kept calling and calling and calling. Said, why did you tell us this in the morning? They said, you see, we couldn't tell you the body that we brought out, because I asked her, how did you told us that the body had frozen? Then you said you had to remove it from the fridge and then help the freezing and then now dress the body. Now, again, you are saying the body is missing. Which body had you brought out? He said, you see, it was of a different person. And I thought there is something going on here. So I told them, now what are we going to do? Help us, please, just wait. We continued waiting up to 4. We waited and waited, and then we told them, now we don't have to wait anymore. So everybody now stormed into the mortuary. We were asking them, you must explain to us. They called the boss, the superintendent at the mortuary. He came and addressed us. And he said, now please, you see, it's a problem that has happened to us. Even us, we don't know what we are going to do about that. So he said, but you people are the workers here. You see, the people who are involved in this thing are the deaf. So what are they going to take you for? They will think that maybe you are just thinking they are deaf. They're just, I mean, deaf people. I told them this is a serious thing that you are getting yourself into. This is playing with fire. So they said, but we are sorry. We don't know what happened. The workers that were on duty on that time, I don't know what they gave us stories. So we decided no. That's when now other group came in and they started calling the press people. They called some of the MCA. They went to the office and they started asking all these questions. And then now, even up to yesterday, almost 10, that's when they were ending everything. And so they told us to come back today.
Asante.
Yes.
So I have a question.
Yes.
All this scenario, was it yesterday or the day before?
Yesterday, because that's when we were supposed to get the body and to travel to Bomet. Since 10 a.m. up to 10, 11 p.m. at night. All that.
7 months.
Wanatuambia aje ati mwili zimechanganyika, ati mwili ni mingi.
Ngoja, ngoja.
Tukamuuliza aje hizi miili kwani ni ngapi? Wakatuambia hizi miili ni mingi.
Hebu anza, hebu anza, ngoja, ngoja kwanza, ngoja.
Swali ilikuwa swali ilikuwa kwani hizi mwili ni vijiko wamefanana, mtu
Na kwani vile aliadmitiwa, sasa mimi ndio muulizi wa maswali.
Haya, anza.
hawezi jua mtu wake ni mgani?
Kwani vile mtoto aliwekwa morgue hakuwekwa tag?
Sasa walisema
Aliwekwa mikono zote mbili, hata si moja peke yake.
alikuwa na tag. In fact mikono zote mbili. Mikono zote mbili ziliwekwa tag. Vile tulifika wakatuambia ati
Wale wanasikia kuhepa.
Pan, pan.
tugojee mwili ya mtoto imekauka sana. So wakatuambia ati gojeni
Kwa mochari ilikauka sana.
Nipanie.
kidogo mwili ifanye nini?
Pan.
Iyeyuke. So sisi ndio tulikuwa tunaenda tunawauliza aje, kwani hii mwili haiyeyuki? Wanatuambia wacha tuvalishe nguo.
Fungua hapa kando, hapa kando.
Kufika hapo ikasemekana tena mtoto sio wetu. Ati wali confuse wakatoa mtoto wenye sio wetu.
Si wenu.
Na mtoto wetu hapatikani.
So mtoto wetu hayuko.
Tuweke aje
Tukamwambia kwani kuna mahali pengine mnaekaga hawa watoto? Juu walikuwa wametuambia ati mnafaa mtupe siku mzima tutafute huyo mtoto.
mzima a whole day tutafute mtoto.
Tukawauliza kwani huyu mtoto kuna mahali pengine mnaekaga watoto ama ni hapa tu? Kuna daktari alikuwa hapo alituongelesha vibaya sana. Akatuambia tukipiga makelele
Baba ama mama?
Mzee, mzee.
tunagojea mtoto atuke juu ashuke chini.
Aja.
Akatuambia tuingie huko ndani tukajitafutie. Tukamwambia hiyo si kazi yetu. But finally walienda wakatoa wale watoto wenye walikuwa wanasema ni wengi. Wazazi wa mtoto wakaingia ndani. Waende wa confirm kama mtoto wao ako wapi. Kuingia huko ndani walituambia watoto wenye wametolewa ni 10. Na hakuna mtoto wao hata mmoja. Kwa hao watoto wote hakuna mtoto wao.
So from there ndio turudishwe wapi?
Hapo.
Kwa hii ofisi.
Tukaanza kupelekwa mikutano na ofisi.
So mikutano ilianza hapo, watu wamejazwa na hasira, makaratasi zetu walikuwa wamechukua na walikuwa wanakataa nazo.
Walikuwa wanakataa nazo.
Eh.
Walikuwa wamekataa nazo hizo makaratasi na wanataka kutupea photocopy.
Ah. Hey.
Tukawaambia tunataka the original. So baada ya kuzusha kuzusha, walitupea hizo makaratasi, wakatuambia tuteremke Kaptembwa tukaandikishe
Kaptembwa Police Station.
Statement.
statement.
Tukaandike OB.
Sasa vile tulifika huko walitupea OB, wakasema turudi leo tukaandikishe statement.
Wakasema tuende leo kuandika.
So from there ndio tumerudi leo.
Sasa statement.
Swali ni mtoto wetu alienda wapi? Shida ni pale records zinaonyesha wali receive mwili, si ndio?
Eh.
Na mtu akireceive mwili amekuja ameandikisha tumeleta mtu wetu.
Eh.
Wakati mnachukua mtu wenyu, si mnaandikisha tumetoa mtu wetu?
Eh.
Sisi hatujaandikiwa mtu wetu ametoka na wameandika walimchukua. Sisi tumtoe wapi na tuliwapatia? Wao ndo wanafaa watupatie mtoto wetu.
Mnataka. Eh.
Wao ndo wanajua kwenye alienda na wao ndo wanajua chenye ilifanyika. Sisi maswali yetu ni what happened? We want the baby.
Na vile walisema ati mwili imekauka, how long? Ili take how long?
Sisi tulikuwa tunakaa tunashindwa, hao watu hawakuji kutupea jibu, tunajipeleka wenyewe. Tunaenda kuuliza. Tena swali lingine ni tulijiuliza, hapa penye walituambia wanataka kuvalisha mwili, hawakuwa wameita any relative aende aka-identify, confirm, aseme huyu ndio mtu wetu, tuvalishieni nguo.
A confirm.
Hawakuwa wameita mtu yoyote a confirm.
Mlikuwa mmeleta hadi nguo?
Tulikuwa na nguo, tulikuwa na coffin, zote ziko huko kwa morgue.
Mpaka coffin. Ziko huko.
Tuko nazo, si eti hatuna, ziko.
Na final response yao ilikuwa gani?
Walituambia hakuna mwili na hawajui kwenye watatutolea kwa sababu hakuna mwili.
So nani anafaa kujua kwenye mwili iko?
Na sisi tuliwapatia, hatukuenda naye nyumbani. Ingekuwa tulienda naye nyumbani ni story ingine. Sisi tuliwaachia, alikuwa under your care. Nyinyi ndio mnajua kwenye mwili ilienda na kenye ilifanyika. Sisi kenye tu tunataka ni watupee mtoto wetu ama tutuambie nini ilifanyika.
Na mtoto alipasia kwa hii hospitali?
Mtoto alikuwa mgonjwa huku, alipasa akiwa kwa hiyo hospitali na akapelekwa hiyo usiku.
Na vile alipelekwa kuna mwenye alimuona alipelekwa kwa morgue?
Alipelekwa na babu zake wawili na baba yake, ndio walienda wakapeana. Na akawekwa tag mkono ya right na mkono ya left zikawekwa tag.
Na kuna pepa mlipewa?
Kuna hiyo admission form yenye jana tuliwaitisha, ya hiyo admission ya mochari.
Yeah.
Jana tuliwaitisha wakatuambia offices za billing zimefungwa, wakatuambia tuzirudie leo. Na ndio maana tuliamkia hapa kwa sababu tunataka hiyo form yenye waliadmit mtoto.
Vile waliadmit mtoto hawako.
Walitupatia burial permit tukafanyie nini na wakutupea mwili ya kwenda kuzika. Sisi tunataka ile form ya tulikupatia mtoto wetu. Ukitupatia burial permit na hujatupea mwili, tunaenda kufanyia nini hiyo permit? Hakuna kitu tunaenda kufanyia permit.
It's painful.
Watupatie tu hiyo barua sisi yenye waliadmit nayo mtoto.
Very painful.
Thank you.